Karibu niache kusoma
I almost stopped schooling because of bitterness and despising my parents.
kwa uchungu na dharau kwa wazazi. Nilikuwa nimefika darasa la 6 na ni kijana mkubwa, hata ningekuwa nimezaa wajukuu.
I got to class 6 and I was a big man.
Mimi nilisoma nikiwa mtu nimekomaa kabisa.
I learned when I was a very mature man.
Hata mwalimu akicheza ni ndondi tunamkula na yeye
And if the teacher messes up with me, I end up boxing them.
kabisa. Mimi hapana.
That is how I was.
Na zamani zile ilikuwa walimu wana parade ya kuangaliwa usafi, si kama siku hizi.
And by then, and teachers used to have the parade looking for cleanliness in the kids.
Asubuhi baada ya mmefagia uwanja wa shule, sasa mnaenda parade kuwa inspected na mwalimu on duty, aangalie kama umeoga au hujaoga.
After cleaning the compound of the school, now you go to the parade to go and be inspected with the teacher on duty to see whether you've showered or not.
Sasa huo uchafu unafanya kutafutwa. Hapo ndo watu walikuwa tukapiga walimu hapo.
That's where they were seeking the dirt.
Sasa anafungua hiki kifunguo cha hapa, alafu anasugua hivi hapa kifuani.
So they'll open the top button and keep on scrubbing.
Kukiwa kutatoka weusi weusi, wewe hujaoga.
So if a black substance comes out of you, you've not showered.
Pita kipande hii.
Now go to the other side.
Yaani mimi sijaoga mimi.
So it means I haven't showered.
Hiyo parade itakatika saa hiyo.
That parade will completely come to an end.
Hakutafanywa parade hapa.
There'll be no parade.
Uguse rimba.
You touch rimba.
Tulikuwa tukasoma vijana hata wengine wameoa tena wako standard 1.
We used to...
Kabisa siku zetu. Mtu anameoa tena yuko standard 1 siku zetu hizo.
So, someone is married and is in standard 1.
Alafu wewe unamsugua mtu anapewa maji na mkewe anaoga.
And you're scrubbing someone who is married and you are coming to inspect them where they have taken a bath or not.
Alafu wewe waja kumuinspect ati hujaoga wewe.
Now they have to fight.
Mwalimu anashikwa tai.
And the teacher is caught.
Mwalimu anashikwa tai. Okay. Na tulikuwa tukawachemsha kweli.
And we used to beat them thoroughly.
Kila mmoja anaenda darasani.
And everybody, we go to class.
Parade imeisha.
The parade has come to an end.
Kuna.
There is no more parade.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa kukosa adabu huko.
Therefore,
Mpaka shule yetu na ni primary, ujue hatujaenda sekondari.
so that's lack of discipline. And it was just the primary school, not the secondary.
Ikiwa primary tu kazi ndio hiyo.
If this is the work in primary school,
Bahati sekondari kulikuwa hakuna inspection. Kulikuwa hakuna inspection.
there was no inspection in secondary school.
Tunahesabiwa tu watu wazima.
We were thought to be mature people.
Ikiwa hiyo primary ilikuwa zogo,
So if the primary level was this bad,
mpaka ikafika mwaka mmoja kule kwetu Pingilikani Primary School,
and it got to a point in Pingilikani Primary School,
wale waliokuja mazishini kwa mama mliona ile shule, basi pale kulikuwa kukapita zogo huko pale 1969 70 kuendelea huko.
those who came to my mother's burial, you saw the school. That's where we used to have so many issues. In between 1969,
Tulisoma tu wazee tayari.
we learned when we were mature people.
Ilibidi county government ya Kilifi
So the county government of Kilifi
ihamishe walimu wote wa Pingilikani.
had to shift all the Pingilikani primary school teachers.
Wakahamishwa wote, wakaletwa walimu wa kuzaliwa huko kwetu huko.
And they were taken, and the teachers from around there are the ones who were brought to that school.
Tangu mwalimu mkuu wa kuzaliwa huko pande hizo anasoma akilala kwake, na walimu wote wa kuzaliwa hapo Pingilikani, Chonyi hiyo yote.
The head teacher was from there, and teachers going to the home. All the teachers were just from around there in Chonyi.
Haya pigeni ndugu zenu na baba zenu na wajomba zenu.
Now beat up your own fathers and brothers and your uncles.
Shule zote nyumba zote za walimu zilizokuwa zimejengwa walale hapo zilianguka zote, maana hazilalwi.
All the teachers' residents that were built for them to sleep there, no one used to sleep there.
Wanafundisha wakienda kwao, maana wamezaliwa huko.
They used to teach and go back to their place because they were just born there.
Sasa walihamisha wote na
They are all transferred
kwa sababu ya kutokuheshimu wazazi.
because of not honoring the parents.
Amen.
Amen.
Ndio maisha yetu yakawa magumu,
That's why our life was very difficult, because I never used to listen to my parents.
maana tangu nyumbani sisikii baba, nachukia baba, alafu wewe waja kunisugua kifua.
I hate my parents. And then you come and scrub my bosom.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
Therefore,
shina la mabaya yote na mwanzo na msingi wa maisha mema ya mwanadamu
the root of all evil and the beginning of goodness in man is honor to the parents.
ni heshima kwa wazazi. Ndio mimi nikafaa akili karibu kuacha kusoma darasa.
That's why I died my understanding. I almost dropped out of school.
Nilikuwa very bright, lakini kufika darasa la 6 ilikuwa karibu niache masomo.
I was a very bright boy. But getting to class 6, I was almost dropping out of school.
Mwalimu nimejaa uchungu na baba na mama.
I'm full of bitterness with my parents.
Karo ni shida na baba amejaa mikorosho.
School fees was a problem, and my father had a lot of cashew until I had to go to my uncles to get school fees.
Mpaka nafanya kwenda kwa wajomba wanipe karo. Basi uchungu huo wa rohoni huo, hata kuona nimezika babangu hana maana manake.
Now that bitterness of the heart, until I felt I had buried my father, I didn't have a father.
Na mama alikosa akili gani kuoa mzee kama huyo?
And my mother never had an understanding to get married.
Hata siku moja nikamsomea huyo mama, ulikosa akili gani kuoa mzee kama huyo?
I had to talk to my mom. How comes you married off to this man?
Na baba alikuwa na hekima nyingi sana.
And my father was so prudent.
Mimi hata kama naweza sema kitu uelewe, maana ni cha kukuokoa,
When I say something that you can be able to save you, it's just the mercies of the God of our founder.
ni heri tu rehema za Mungu wa mwanzilishi. Lakini laana hiyo ilikuwa imenizonga sana.
But that curse was just in me.
Nikawa nimekufa katika masomo.
So I had died in school.
Ilifika mahali darasa la 6, naangalia mwalimu hivi
It got to a place in class 6. I'm just looking at a teacher, but I'm not even understanding.
lakini simuelewi. Namwangalia lakini siko hapo.
I'm looking at them, but I'm not there.
Rimba, jibu swali hilo.
They call me Rimba. Answer this question.
Kwanza swali lenyewe nimesahau.
I've even forgotten the question.
Sijaelewa amezungumza nini.
I've not even understood what they have spoken.
Nikawa nimeanza kuchekwa.
Then
Naanza kuchekwa na wanafunzi.
the students started laughing at me.
Wanasema anaota mchana.
And they said, he's daydreaming.
Naota mchana huyu Rimba.
I am daydreaming.
Na sivyo nilivyokuwa zamani hizo.
And that's not how I was before.
Mwalimu alikuwa na hakika.
My teacher had the assurity that I am,
Swali likishinda wanafunzi wote, nikiuliza Rimba atajibu.
Rimba will answer when everybody can't.
Lakini ikafika mahali akili zimekufa kwa uchungu wa rohoni kwa baba na mama.
But it got to a point my understanding died because of the bitterness of vexation to my parents.
Kutukana mzazi moyoni mwangu.
Abusing and insulting my parents. In my heart,
Haleluya.
hallelujah, I died.
Nilikufa akili, fahamu zikaondoka.
My understanding died.
Anaota mchana.
He is daydreaming.
Kilichoniokoa mimi ni Mungu huyu wa mwanzilishi huyu.
What saved me is the God of our founder.
Ndio nilipokuja hapa mwaka wa 76 kwa kufundishwa laana, laana, kwamba kudharau baba ni laana, kwamba kudharau mzazi ni laana.
So when I came here in 1976, but being taught about curse, the curse, that despising your parents is a sin. Despising the parents is a sin.
Ndio nikajaliwa kupokea, ndio akili zikafufuka sasa,
That's how I was enabled to receive, and that's when the understanding came to me.
ufahamu ukarudi.
Understanding came back.
Hata wewe ufahamu utarudi,
Your know-how will also come back.
ukamrudia Mungu
If you go back to God
na utubie dhambi zako,
and you confess your sins, and you repent your iniquities,
na utubie maasi yako, na utubie ujeuri wako kwa wazazi wako,
and you repent your despise to your parents, and the preachers pray for you, God will forgive you, and you'll resurrect, and you pray, you have the know-how, and when you do business, it doesn't matter whatever you have learned.
na wahubiri wakuombee, Mungu atakusamehe na utafufuka, hata uone unapata ufahamu hata wa kufanya biashara. Haijalishi umesomea kazi gani, biashara iko open kwa watu wote na utafanikiwa.
Business is open to everybody, and you'll be prosperous.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Ndio maana wahubiri wanashinda humu.
Hallelujah. That's why preachers are everywhere here.
Hata kama ulifanya dhambi gani, Yesu Kristo alikuja duniani kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Whatever sin you did, Jesus Christ came on earth to save man from their sin.
Akasema, njoni, tubuni, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia.
And he said, you come so that you repent. Repent, the kingdom of God is near.
Ufalme wa mbinguni umekaribia.
The kingdom of God is near.
Ufalme wa mbinguni umekaribia.
The kingdom of God is here.
Maana yake ufalme wa mbinguni unakaribia kwa atubuye dhambi zake, na damu ya Yesu, damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
Meaning the kingdom of heaven is here for who will repent. With the blood of Jesus, the blood of Jesus saves all sin.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus wipes away all sin.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.